Leo ndo siku ya shughuli yako. Kila kitu kipo sawa?
Kila kitu kipo kwenye mpangilio. Yaani kila kitu naweza nikasema kiko tayari baba.
Maswala ya vyakula, sijui nyama, vinywaji.
Hivyo vyote vipo na ndo shughuli yenyewe, ili ikamilike lazima viwepo. Kwa hiyo vyote hivyo babangu, mimi nikwambie tu ondoa wasiwasi.
Maanake labda kama kuna changamoto yoyote wewe niambie ili nijue mimi naweza nikarecover vipi.
Hapana, yani wewe jaribu tu kutulia.
Haya.
Niachie mimi hili swala.
Na kingine mie nitakuwa pale kwenye kahawa napokunywaga kahawa pale.
Na wazee wenzio.
Na wazee wenzangu. Hapa mwanangu nataka muwe free. Yaani muwe huru kweli, kwa sababu mnaweza mkaniona mna staili zenu za kucheza, mkaona baba yule pale mkawa mnajifunga. Mimi leo nimeamua kuuacha uwanja uwe free, kwa kikubwa ni nyie kufurahi.
Kwenye kipengele hicho baba niseme nashukuru. Yaani nashukuru sana. Lakini sasa muda wa chakula, keki.
Chakula mimi mtaniwekea. Keki usiku nikirudi nakula keki, nakula na chakula changu.
Je, pale mlishe baba keki?
Pale sasa pabaya pale kwenye kumlisha baba keki pale. Watu wanaweza kaona mzee yuko wazi huyu. Panapanda juu pale kulishwa vikeki sio nzuri bwana. Umri wangu sio mambo hayo mie.
Aya. Basi sawa baba, mimi niseme asante, sisi tutakuwepo hapa na shangazi. Hamna shida yoyote, sie tupo.
Mimi nimalize kusema happy birthday binti yangu.
Asante baba.
Happy birthday sana. Yaani roho imeenda mbali, nimekumbuka siku ulivyozaliwa tarehe kama ya leo.
Asante.
Kiukweli nina furaha bwana. Mungu afanye iwe ya kheri shughuli yako hii.
Nashukuru sana baba.
Haya, muhakikishe amani ndio muhimu.
Hilo nitalizingatia.
Haya.
Yaani hapata kuwa na vurugu yoyote baba. Haya.
Haya shangazi, umetuita. Tunasikiliza.
Yaani wanangu, usiku wa jana sijalala kabisa. Tatizo langu la moyo limeniingia tena. Sijalala wanangu, moyo wote unavuta. Moyo unaenda mbio. Sikulala usiku mimi. Na nyinyi shule ndio kama hivi imeshafika. Sijui itakuwaje.
Yaani kwamba watakumaanisha usiku kucha wewe ulikuwa ndo ugonjwa wako umezanzamka sasa.
Wanangu, sijui nisemaje. Hali yangu ilikuwa mbaya. Moyo ulikuwa unanivuta. Unanivuta. Jaribu kuita nikawa nashindwa. Sasa hapa nataka niwaambie hivi. Shule ndio imewadia. Kwa nini msisogeze mbele? Ili tuangalie na mimi hali yangu itakavyokuwa.
Yaani hapo shangazi, kwenye swala hilo kwa kweli nakupenda shangazi yangu, ninakuheshimu unajua, lakini kwenye swala kusogeza mbele shughuli yangu kwa sababu wewe leo unaumwa, hilo swala shangazi utanisamee. Utanisamee shangazi yangu kwa sababu mimi nimeshaandaa kila kitu na leo ndo shughuli, uniambie nisogeze mbele.
Kwa nyinyi watoto hamna upendo na mimi. Mimi ninavyopigana na nyinyi. Alafu leo hii hali mimi imekuwa bado mnataka tu shughuli mfanye. Kweli nyinyi mnanipenda mimi kweli?
Shangazi, tunakupenda. Lakini wewe kitakachokuzuia kwani nini? Kwa sababu sherehe sisi tunafanya nje. Unayeumwa wewe sio lazima unywe ulewe, kama unaumwa tulia.
Shangazi, usijali. Kama wewe unaumwa, wewe tulia tu, sisi tutaendelea na mambo ya shughuli. Pilau limeshaanza kunaniliu, alafu unaanza kutuambia mambo ya kusogeza sogeza, unasogeza kwenda wapi? Wewe
Na hii miziki yenu mnaopiga piga, mimi hali yangu inakuwaje? Miziki hii ndio mimi mnazidi kunipa pressure. Kwa nini mnielewe wanangu?
Aha.
Sogezeni mbele mpaka nikae vizuri.
Kama shida mziki utakupigia kelele shangazi, mimi naomba nitoe wazo. Tutakupeleka kwa Mama Fatuma bondeni kule.
Swadakta.
Kwa Mama Fatuma mziki hausikiki. Kwanza kule mbali. Ukatulie kule, ulale shangazi, urelax, sisi tuendelee na shughuli. Tutakufuata kesho mchana shughuli ikiisha.
Ikiwezekana hata jioni.
Ina maana shughuli yenu na mimi bora shughuli eh?
Yaani haihusiani na nani shangazi, haihusiani. Sio kwamba tunapenda shughuli kuliko wewe, lakini ndio hivyo tumeshaandaa kila kitu jamani. Sasa wewe unataka mtu umsogeze mbele. Huyo amezaliwa leo. Unataka kumsogezee sijui lini huko. Inawezekana kweli jamani mtu akazaliwa siku mbili?
Sasa naambieni hivi. Shughuli hapa mfanye. Hiyo nawaambieni. Mnathamini shughuli kwani mimi? Nyi watoto mnajielewa kweli? Hapana.
Shangazi, kwa hilo shangazi utatusamehe.
Hapafanyiki kitu hapa, nawaambieni kabisa.
Shughuli mnasogeza mbele.
Jamani ndugu zangu, nimewaita hapa. Chao. Dada Minza, nisikilizeni kwa makini. Hapa mnaponiona mwenzenu mimi tayari kama maji yashazidiunga. Yaani hapa nilipo nimechanganyikiwa, sijielewi naingiaje natokaje. Ingekuwa ni mgonjwa yuko ICU, amjui anaingia wala anayetoka. Kilichonichanganya zaidi kuhusiana na hili jambo lililokaa usoni, hili jambo nilolinunua kwa akili zangu timamu, hili la birthday yangu mwenyewe, mpaka dakika hii ninavyoambia, sijui mchele nitautoa duka gani kuufikisha hapa, sijui nitatoa nyama bucha lipi kuifikisha hapa, hiyo nyama ikapikwa na pilau watu wakala wakashiba. Sijui nitazitoa wapi kreti za soda wala za bia zitakazochangamsha shughuli watu wakanywa wakaenjoy, sijui. Na kibaya zaidi, sio tu kwamba sijui nitavitoa wapi, hata 100 hapa sina. Yaani sina hata 100. Nimekukuluka we, nimerukaruka we, lakini sina hata 100. Nikaona niwaite ndugu zangu, labda nyinyi katika mihangaiko yenu mnaweza mkawa mna chochote kitu mlichoniandalia ama tulichojadiliana, kwa sababu wote mnajua hili swala la kwetu na shughuli ya kwetu sote. Mimi tu nimekaa pale juu kama kinara, yani kama vile mmenitoa chambo, lakini shughuli ya kwetu sote. Sasa tuachene na ile timu ambao wengine ni mashosti zetu, ile timu tete. Hebu tuongee sisi kama ndugu, tunaistiri vipi hii aibu ya hapa nyumbani? Maana hii aibu watu tushawalika hivyo. Hii aibu hii tunaistiri vipi aibu kama hii? Nyinyi mmejiandaaje andaaje?
Daminza na Datete, naomba niulize swali. Kiongozi wa timu nani?
Huyu.
Mwenyekiti wa timu?
Huyu.
Mwenye birthday?
Huyu.
Na wewe ulisema kwamba kila tunalolifanya tukuachie wewe. Eh? Kila kitu tukuachie wewe dada shughuli.
Ehe, kema na seku nene bape. Yaani vitu vingine vinachekesha tu hata kama vichekeshi.
Sana.
Unajikuta unacheka tu. Jamani, nilijua tu kwamba vitu kama hivi vitatokea. Sasa wewe mtu kama huyu ambaye hana kazi yoyote hapa mjini inayomweka mjini atambe tambe ajikute kama bosi, hana kazi yoyote. Inakuwaje anaandaa shughuli likubwa hivyo lisili mamilioni, si malaki mangapi? Inakuwaje mtu kama huyu ambaye hana kazi akaandaa shughuli kubwa? Mimi nikamshauri kama dada yake, nikamwambia weka tu kashughuli kadogo. Alisemaje?
Mniachie mimi. Kila kitu nitafanya mimi, timu Tete kiongozi wa timu.
Ehe. Unaona? Mara ya pili tena watoto wa watu tukawa tunaweweseka usiku kucha, hatulali kwa sababu ya birthday yake. Tukamuuliza tena kwa mara ya pili, jamani, birthday girl, mambo anakwendaje kwendaje, ili tukushauri hata kama kukushauri. Alisemaje?
Mniachie mimi jamani, ili jambo aliwahusu, mimi ndo mwenye birthday.
Sasa imekuwaje? Kulikoni shoga yangu?
Kwa hiyo mimi nimeleta hii hoja kwa kuheshimu nyie ndugu zangu. Ili swala tunajadili wote kwa pamoja, kwa sababu shughuli iko nyumbani kwetu. Sisi wote watoto wa baba mmoja. Mnavyoyanukuu yale maneno niliyoyasema zamani, kwa maana kwamba ndo kutumia fimbo ya kunichapia ama kwamba ndo kunisodoa ama nimeyaleta ili mnicheke. Wewe kinachokuchekesha hapa kitu gani wakati nakwambia bajeti haziko sawa? Kubwa zima inakaa nacheka cheka kwambia mambo yanachekesha. Wewe umechekeshwa na nini? Ama ndo kujichetua akili? Kwa hiyo nilichokigundua nyie ndugu zangu, mnatumika na wabaya wangu, si ndo maana yake? Yaani wale watu wasionipenda hapa mtaani ambao wanaomba mimi niharibikiwe ili jambo, wanaomba mimi jambo langu lisifanyike lizalilike, nyie ndo marafiki zenu, nyie ndo mashoga zenu mnajumuika nao, hasa wewe Chau. Baba mmoja mama mmoja, tumekuwa humu mtu tunarukaruka wote. Bora hata Minza mama yake yuko mbali, labda mwenzetu kule kwao alilelewa tofauti. Kwa hiyo vitu vingine hapa kwa Dar es Salaam vinakuwa kama kwake vigeni. Na wewe mtoto wa mjini wa kuniambia mimi maneno kama hayo, ninakusaidia kwa mangapi? Tunashirikiana kwa mangapi? Wewe unakimbiza mangapi nakuja nakutetea, unapigwa na wanaume nakuja nakutetea. Leo hii jambo langu mimi wa kuniambia maneno kama hayo Chau, kutumia fimbo kunichapia mdomo wangu mwenyewe. Kweli mdogo wangu? Minza, nimekushirikisha kutoka mwanzo mpaka tunapofikia mpaka dakika hii, nikimaanisha wewe dada yangu, wewe unatakiwa unisaidie, unishauri, lakini cha ajabu wewe unaungana na maadui zangu. Sasa mnaamua kunikandia. Nasemaje? Mimi ndo Tete. Kwa kifupi, tarehe nimezaliwa mimi, kwa hiyo hii siku ni special kwa ajili yangu mimi. Nyie vikaragosi hamnisumbui.
Na siwaogopi wala hamnishishi chochote. Au mnaoshirikiana nao au waambieni yule mtu mliotutuma twende kwake tumemshindwa. Kwa hiyo party iko pale pale. Mimi ndo nitakayejua nautoa wapi mchele, mimi ndo nitakayejua natoa wapi mafuta, nyanya, natoa wapi bia na natoa wapi keki, na sherehe itafanyika na watu watakunywa na watu watakula na wataenjoy. Labda basi dai ingekuwa sio ya kwangu mimi, lakini kama ya kwangu mimi nitatumika kuanzia juu mpaka chini ninavyojua mimi, na party yangu hapa itafanyika, na hakuna mshenzi yote kunizuia shughuli yangu, hakuna mbwa yote kunipakazia pakazia mavi. Kama mmetumwa na wanga, mmetumwa na wachawi, hayo ya kwenu nyie. Mie birthday yangu iko pale pale. Mnajua mimi nitatoa wapi mchele, mnajua mimi nitatoa wapi kama ni ugali, kama ni samaki, mnajua mimi nitazitoa wapi bia, watu watakunywa hata gongo, lakini party hapa itafanyika. Msinipande kichwani. Kwa usaidizi gani mlokuwa nao? Mna nini nyie? Ala, ushirikina tu, watoto wadogo.
Yes, kasema tumwachie mwenyewe.
Tulimwachia. Mambo yamevuma. Alisema, amesemaje? Atatumika kuanzia juu mpaka chini.
Mpaka chini. Tumwache tu.
Halo. Nimefika hapa kitani kwenu. Wai bwana. Hapo.
Mzee, mbona simu za ghafla hivyo?
Ah bwana wewe, sasa kwani unanipangia ndugu yangu?
Lazima nishtuke kidogo ndugu yangu, simu za ghafla tu, njoo njoo.
Ukiona hivyo kuna mambo ya ghafla. Wewe ni ndugu yangu bwana, rafiki yangu.
Ndio.
Sasa ndugu yangu, tusipoteze muda. Mimi nimekupitia, nataka unisindikize sehemu.
Wapi tena?
Kuna sehemu nataka niende ndugu yangu, kuna mlembo wangu leo siku yake ya kuzaliwa, yani birthday yake, na ameweka party. Sasa kwenda mwenyewe inakuwa ngumu. Nimeona unisindikize ili tuweze kujumuika pamoja huu mpango.
Japokuwa mashemeji hatuna baa, lakini ndugu yangu wewe, mimi nakujua. Mrembo yupi? Maana una warembo wengi. Hiyo birthday ni ya nani? Ni Aisha au yule Latifa mrefu?
Ah, sio Aisha, Aisha Latifa tuliachana bwana.
Sasa nani?
Yaani hichi ni Amina, hapana.
Amina
Amina nini na wewe mimi Amina niende kwa kina Amina, unafahamu pale uona nongwa?
au yule mnene yule wabuza?
Ah ah. Huyu ni mpya. Huyu ni mtoto mpya. Wewe unanijua mimi mzee watoto. Na mimi swala la wanawake si yani sina unyonge kwenye swala la wanawake. Huyu ni mpya na kwa sasa huyu naona ndo ameshanifunga. Yaani huyu ndo kila kitu kwangu kwa sababu tabia tunaendana. Huyu ni mtoto mpya anaitwa Tete.
Ndugu yangu,
Ah, sasa hii haitaki kunilaumu. Mimi ndo tabia yangu. Sasa hizi nimesema nataka kuvuta jombo. Eh? Nataka kuvuta jombo. Ukiona mpaka najipeleka kwao leo nina jambo pale kwao. Nina surprise. Kwa hiyo surprise siwezi kuipeleka kinyonge, nataka tuongozane. Twende basi tukajumuike ndugu yangu.
ndugu yangu, kulingana na tabia yako unanitisha, tusije tukaenda kutia aibu nyumbani kwa watu, lakini sio mbaya.
Kwani wewe Daudi unielewi siku zote?
Mimi ndugu yako nakufahamu,
Sasa kama ndugu yangu, ingia kwenye gari tuondoke bana. Hivi vitu
basi haina shida.
hii haichukui muda, tuondoke bana. Napate bia mbili tatu tuendelee na safari.
Eh,
Nini?
hebu nipe simu yangu bwana wewe.
Tulia shangazi na wewe. Mambo ya simu, mambo ya simu, mambo ya.
Afu Minza wewe bwana, una tatizo gani wewe? Hebu nipe simu bwana wewe. Ah.
Tulia, tulia. Yaani unajifanya unaumwa kumbe nguvu unazo. Mbona hapo umenikaba kabisa, yaani nasikia kama bandama yangu imecheza. Shangazi vipi wewe?
Wewe Minza, unajua mimi naumwa. Hebu nipe bwana nimpigie babako anipeleke hospitali.
Wewe Minza, mimi naumwa bwana, nipe hiyo simu hiyo.
Tulia shangazi, tulia. Mbona kama hivyo? Unaumwa lakini nguvu nyingi. Ngoja kwanza nikukomeshe. Nasema
Wewe Minza, wewe unielewi wewe.
haya. Sasa simu imeshazimwa. Najua tu, na nilijua tu kwamba wewe unaweza ukampigia baba wewe akaja hapa kuharibu shughuli. Lakini shangazi jamani, najua kwamba wewe hauumwi. Unajifanya fanya. Yaani wewe unataka sasa sisi tuache mambo ya shughuli tukuzingatie wewe. Kweli jamani, inawezekana hiyo? Utaki wanao tufurahi? Kwa nini usikae tu katulia jamani shangazi? Pilau jamani shangazi, pilau na pia.
Wewe Minza, wewe mtu una tabia mbaya wewe. Nataka niongee na baba yako mimi anipeleke hospitali, hali yangu sio nzuri. Hebu leta hiyo simu wewe mtoto wewe.
Najua shangazi. Sikiliza, tulia tulia. Najua kwamba wewe huumwi. Unajifanyisha fanyisha tu ili mradi sisi tusisherekee. Sasa kwa taarifa yako, mimi siwezi kukubali kwa sababu mimi ndo dada mkubwa. Mimi ni dada mkubwa. Siwezi kukubali sherehe ya mdogo wangu ikahairishwa kwa sababu yako wewe. Hapana. Hiyo sio haki jamani. Ah, mbona kama hivyo? Shangazi, relax tu, relax tu, relax. Sasa hapa simu ninayo. Alafu naiona hii. Naiona hii, fungua hii. Nitakachokifanya leo hapa utafurahi na show. Unajua mimi sio zuzu. Mimi sio zuzu. Sio kwamba eti nimetoka Usukumani ndio unaona mshamba mshamba siwezi kufanya chochote.
Hebu acha ujinga wewe.
Hapana.
Hebu acha ujinga nipe. Leta hiyo simu.
Shangazi, tulia. Najua huna nguvu za kunifanya chochote. Shangazi, eh? Shangazi yangu nakupenda sana. Kwa hiyo wewe tulia tu humu, utasikilizia milio. Sawa shangazi?
Unapenda masiala ya kijinga mtoto wewe.
Hapana, sio masiala, ni pilau. Kiuno changu hapa kishaanza kunitekenya. Unajua singeli. Singeli nimezikuta Dar es Salaam. Kwa hiyo usininyime uhondo, naenda kucheza zako singeli mimi. Tusifanye shughuli kwa ajili yako wewe. Hebu tulia, lala tu shangazi yangu, sawa? Nitakuletea nani pia na nani pilau nitakuletea.
We Minza. Minza, leta hiyo simu hiyo.
Tulia tulia.
We Minza. Ndio nafunga mlango. Wewe mtoto una akili kweli wewe. Ah. Yaani kaka watoto wake si wakoja. Hajali hata utu. Ah.